Unashabikia nini nembo hiyo hapo? Twende kazi. Unakwenda kufunga sasa. Mchezaji gani yuko mbele, nani ana mpira?
Pale mbele namuona Kylian Mbappe, pembeni namuona Di Maria, pembeni namuona pale
Taji lipi?
namuona Mauro Icardi pale, hapa nyuma na Marquinhos, au sio? Na Verratti pale katikati. Nakwambia
Na Mwakinyo.
niko vizuri.
Na Mwakinyo unamuona pia.
Sio mchezo, au sio?
Yuko wapi uwanjani?
Hiyo uwanjani hiyo mjomba.
Anaangalia mpira Mwakinyo au anacheza?
Unajua kuna mchezaji wa PSG.
Hebu geukia kule waeleze wananchi sasa.
Kuna mchezaji wa PSG anaitwa hivyo hilo jina.
PS5, PSG.
Mimi ni shabiki wa mpira lakini nimekuwa interest zaidi na mpira baada ya nimekuwa nikicheza PlayStation miaka mingi sana.
Yeah.
Yaani toka ma PSP, sijui Konami, tunakuja PS1, PS2, PS3, PS4, PS5 zote nimecheza. Na nimecheza FIFA zote. Kwa hiyo na huwa nafurahia sana hivi vitu. Kwa hiyo nakuwa interest hata nikikaa hivi nikiwasha video yangu pale nikiwa naangalia mpira najua kabisa pale fulani information hii. Kwa hiyo havinipiti vitu, yani sio mgeni, niko vizuri. Japo nimetuna bila kukaza misuli.
Sasa hizi
Salama salama.
kwa majina naitwa Joseph Haule almaarufu kama Professor J wa Mitulinga. Na kwa niaba ya wenzangu, sijui kama wenyewe nao tuongee moja moja au tunaimaliza yote.
Unatuwakilisha.
Kwa niaba ya wenzangu ambao ni mainfluencer wa StarTimes, tunao furaha kubwa sana kuwa mbele yenu. Tutoe shukrani za dhati sana kwa StarTimes yenyewe, lakini pia kuungana na familia ya TV mpya TV3 ambayo kwa heshima na taadhima inaenda kubadilisha upepo wa burudani katika nchi yetu na nchi za jirani. Yameelezwa mengi sana na wahusika, lakini nitumie nafasi hii pia kushukuru wote ambao wamejiunga na TV3 kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo linanoga zaidi. Watu kama Tatu Mzuka na wenyewe wamepania liwalo na liwe. StarTimes wanasema liwalo na liwe, na sisi kama influencers tunasema afe kipa afe beki, liwalo na liwe. Kama mnavyojua timu yenyewe ina mizuka sana. Dullvani anacheza kushoto, mwanangu Dogo Janja yuko kulia, Madina yeye yupo hapa, lakini tuko timu moja mzuka sana. Na Shafii kama mnavyojua katika hii masuala ya michezo yote yuko mstari wa mbele, naye akiwa kama influencer mkuu. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunashukuru kwa ujio wenu, lakini tunachoweza kuahidi ni kwamba tutashirikiana na StarTimes pamoja na TV3 kwa hali na mali kuhakikisha tunatimiza yale malengo tuliyotaka kuyafanya kama timu. Na hii imeshakuwa familia moja, familia yenye nguvu. Wito wetu kwa Watanzania ni kutuunga mkono. Wanaposema Tatu Mzuka kwamba wakati unaangalia mpira pia kuna possibility ya kushinda milioni 2, kushinda gari ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunataka tuwaambie watu waame huko walipo, waendelee kuchukua visimbuzi vya StarTimes kwa nguvu ili waweze kushinda. Hauwezi kuondoka bure. Kwa ni wakati mzuri sana kuwaambia ndugu jamaa na marafiki kwamba tujiunge kwa wingi na StarTimes, tujiunge kwa wingi ili tuweze kuiangalia TV3 kupitia StarTimes. Lakini kitu kingine cha msingi ni kwamba tuhakikishe kwamba tunajiunga kwa wingi kwa sababu pia gharama zake zimepunguzwa na kuna interest nyingi sana ambazo zinatolewa kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania hata mwenye uwezo mdogo anasaidiwa zaidi. Ndio maana tumesema tumejivisha mabomu liwalo na liwe, lakini nia yetu kuhakikisha kila mtu anapata burudani tukianza na Euro 2020. Basi nisiseme mengi sana kwa sababu najua viongozi wangu wameshaongea mengi. Kwa heshima na taadhima tunashukuru sana. Tuendelee kuwa pamoja mpaka mwisho wa hili zoezi litakapokuwa. Asanteni sana.
Haya, simama bwana. Tangazie hapa, amesha Shafii ameshakupa microphone hapo utangaze yani.
Mi kwenye kutangaza sipo vizuri, ila nikipelekwa uwanjani naweza nikaua zaidi.
Mshangiliaji mzuri.
Mchezaji mzuri sana. Nakipiga pale namba 9 yangu, vyombo kati tu.
Pia.
Mimi nakwambia. Kwa hiyo nawakaribisha kujiunga na StarTimes, nawakaribisha kujiunga na TV3 kwa sababu mpira ni afya, mpira mazoezi, na ukiangalia mpira of course una relax na kuenjoy. Afu kama hivi bwana, StarTimes ni watu ambao wanatujali sisi wa Tanzania, kwa sababu kama Ukinunua kifurushi cha 10,000, 15,000 unapata cha 20,000, ni kitu kikubwa sana. Kwa kikubwa sisi kama Watanzania tujiunge kwa wingi ili tuweze kuenjoy.
Kiukweli story hii ni inspiration kwangu. Mimi nimezaliwa katika familia ambayo hatuna TV. Tulikuwa tunakwenda kwa jirani kuangalia TV. Na nilikuwa namuona Shafi kwenye TV. And then 2010 wakati wa World Cup ndo wakati ambao nyumbani tulinunua TV. Na wakati ule tukanunua StarTimes, wakati ndo zinaingia. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi naangalia TV nyumbani kwetu tumeangalia StarTimes. Lakini leo hii StarTimes imekuwa fursa kwangu, ukiachilia mbali inspiration. Najua kuna vijana wengi sana ambao wanatamani pia kuwa wachambuzi. Kidogo baada ya kutokatoka vyuo wengi tumekimbilia kwenye uchambuzi. Na wengi tuna dream hiyo, lakini kwangu StarTimes imekuja kuwa pia fursa kama ambavyo alivyosema Boss Kusaga kwamba nimeandaa platform vijana ambao mnatoka vyuo, ajira imekuwa ngumu. Actually hata wengi wetu tuko hapa ni kwa sababu pia ajira imekuwa ngumu, ingawa wako ambao wamekuja hapa kwa sababu ya ndio kitu ambacho wanachokipenda kutoka moyoni. Lakini Euro mwaka huu binafsi naona kama ina faida kubwa sana. Tumefuatilia hivi karibuni mashindano mbalimbali yameendelea, tumeona UEFA zimeendelea na kadhalika. Lakini mpaka sasa hivi nikiwauliza miongoni mwenu nani ambaye anastahili kuwa mchezaji bora wa dunia, bado mnaweza mkawa hamna majibu. Kwa hiyo wengi wetu tunatarajia labda katika mashindano ya Euro ya mwaka huu tunaweza tukamuona mchezaji bora wa dunia, kwa maana ya tukianza kufanya majumuisho ya ligi mbalimbali ambazo ziliendelea. Kwa mpaka sasa hivi macho yetu wengi tunatazama kuona mashindano ya Euro yakienda kutupa mwanga mwingine zaidi. Je, ni N'Golo Kante? Je, ni Kylian Mbappe? Ama ni nani ambaye anaweza kwenda kuwa bingwa kwa maana ya kuwa mchezaji? Kwa hiyo cha msingi mashindano haya ya Euro yanaleta influence kubwa pia kwenye tuzo kubwa. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuyafuatilia. Lakini pia kwa kuhitimisha, Euro inakuja kipekee, ni Euro ya 16. Miaka 60 imepita tokea Euro imeanzishwa. Ni kizazi kingine cha tofauti kabisa tunaenda kukitazama. 2000 kamili, I mean 2000 kulikuwa na kizazi kingine cha kina Zidane, 2010 walikuja kina Iniesta, sasa hivi ni kizazi cha kina Phil Foden. Kwa hiyo mashindano ya Euro 2020 yanakuja na mfumo mwingine tofauti na kizazi kingine tofauti. Nenda katika timu mbalimbali za taifa utagundua wengi ni vijana ambao wameanza kuchipukia. Kwa hiyo tunaenda kutazama kizazi kingine ambacho baadaye baada ya miaka 10 ndio kinakwenda kupigania tuzo ya Ballon d'Or, na huenda Euro 2020 ikatupa bingwa mwingine kabisa wa Ballon d'Or kuelekea vizazi vinavyokuja. Niwashukuru, naendelee kuwaomba tuendelee kuunga mkono TV3 kwa maana kwamba imetupa fursa, lakini pia na inspiration ambayo wakati mimi niko Rombo nilikuwa naangalia TV kwa jirani, lakini sasa hivi imepata pia fursa ya pia na nyinyi mnanitazama. Kwa hiyo ni inspiration. Wako vijana wengi pia wangetamani kuona kama hivi, wanasimama mbele kama hivi, na mimi inawezekana. Ni jambo la kuwashukuru ambao pia wameleta hii platform.
Inawezekana hakika kabisa. Hongera sana, asante. Influencers wangu sasa naweza nikawaruhusu mrejee katika